FRIDGE BOVU.
Eh, bwana vipi?
Habari yako?
Fresh.
Hatuonani bwana mjini.
Tumekimbiana mjini, tunakutana kwenye matukio.
Matukio kama ya muhimu makubwa lakini.
Ewe.
Eh bwana, mchezo umemalizika, si ndivyo eh?
Ndio.
Ligi kuu ya wanawake Simba ameendeleza ubabe wake dhidi ya Yanga Princess bao 1-0 uwanja wa KMC. Juzi Yanga alikuja hapa uwanja wakaufanya fanya mambo yao wakatukimbiza kimbiza paka leo amerudi tena. Yanga Princess dhidi ya Simba. Mchezo umeonaje kwa haraka haraka?
Yaani cha msingi ni Yanga. Cha msingi ni Yanga amefungwa na ni kwa sababu Yanga Princess ndio Yanga wenyewe na hii ilikuwa ni dabi ya Kariakoo. Of course mimi leo sijaona mchezo mzuri kwa pande zote, sio kwamba Simba wameshinda lakini wamecheza vizuri. No, hawajacheza vizuri kwenye ule ubora wao. Sijaona wale Simba bora wa msimu uliopita walikuwa moto sana, lakini leo Simba amelipa kisasi kwa sababu kwenye mchezo wa ngao nusu fainali walikutana na Yanga Chamazi pale na Simba alifungwa katika ile mechi kwa sababu Simba alikuja kusawazisha dakika za jioni, wanaenda kwenye mikwaju ya penalti, Yanga wanafanikiwa kutinga hatua ya fainali na baadaye Yanga akatolewa na JKT. Lakini ukijaribu kuangalia sasa hapa utagundua Simba bado wana ile experience kwenye ligi na wanaendelea kumtesa Yanga kwa sababu ukiangalia head to head Simba Queens wamekuwa bora zaidi ya Yanga kwa muda mrefu zaidi, na hata katika namba sasa hivi Simba leo wamefikisha jumla ya mechi zao nne wakiwa wanashinda zote, wana pointi 12 wakiingia katika mechi hii, mechi tatu walikuwa wameshashinda hapo awali. Yanga Princess hawakushinda mchezo wote zaidi ya sare tatu. Yaani Yanga wamepata sare tatu, wameingia wakiwa na pointi tatu leo, Simba alikuwa na pointi 9. Gap ilikuwa la pointi 6. Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo Simba alikuwa far better dhidi ya Yanga Princess. Wanacheza leo mchezo, ukiangalia baadhi ya wachezaji wengi wametoka mbadilishana. Mchezaji ambaye leo alikuwa ananivutia kipindi cha kwanza ni yule Precious Christopher ambaye anacheza kama playmaker namba 10, lakini baadaye kipindi cha pili alikuwa kwenye ule ubora wake, ila alipiga pasi kwa maana ile pre-assist ambayo alikuja akamalizia Elizabeth akipiga cross nzuri sana akiwa Vivian Corazone katikati ya mabeki, Danai Bobo anakuja anajifunga. Yule Danai Bobo nikwambie tu ni kama vile amelipa fadhila kwa Simba kwa sababu Danai Bobo alikuwa ni mchezaji wa Simba msimu uliopita. Leo kajitundika. Ametoka Simba amekuja kujifunga ndani ya Yanga Afrika. Kwa hiyo kwa watu ambao huwa wanaongea vitu vya hovyo, ambao huwa mara nyingi wanaamini katika masuala mengine ya kihovyo hovyo, wanaweza wakasema kwamba huyu labda alipelekwa Yanga kwa mkakati aende akajifunge awape Simba faida, lakini inatokea kwenye mchezo kwa sababu ni kama vile ambavyo ilikuwa goli la Kevin Kijiri dhidi ya Yanga, unakumbuka ilikuwa inapigwa cross ndani, goalkeeper anafanya masihara, Somara anaitoa, Kevin anajiweka. Kwa hiyo leo Danai Bobo kajishindilia, amewasaidia timu yake ya zamani na Simba anafanikiwa kuendeleza wimbi la ushindi mbele ya Yanga Princess. Inaonyesha kwamba Simba anataka ubingwa kwa sababu amefunga goli 11 katika mechi alizocheza mpaka sasa akiruhusu goli mbili tu. Kwa hiyo ni timu ambayo imejipata chini ya kocha wao huyu Yusuf, kocha mpya huyu Mghana, na timu imeanza kutengeneza patterns unaziona, lakini bado sijaona ile Simba nginja nginja, ile Simba ngumu ambayo inaweza ikafanya makubwa katika michuano ya kimataifa.
Tukae hapo kwa upande wa Young Princess. Wakati uongozi wa Rais Engineer Hersi Said akiwa na makamu wake Arafat Haji walituambia kwamba malengo yao, yani msimu wa kwanza Arafat Haji alituambia kwamba Young Princess kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya wanawake tumuulize yeye. Sasa unakwenda msimu wa tatu kama sio wa nne, Young Princess ameshindwa kumaliza angalau nafasi ya pili kwenye somo la ligi kuu ya wanawake hapa nchini. Shida ni nini?
Anapaswa kuulizwa sababu alisema Yanga isipochukua, Yanga Princess isipochukua ubingwa aulizwe. Mbaya zaidi msimu ulivyoisha Yanga waliacha wachezaji wengi sana waliondoka, na ndio huyo kama unavyomuona Amina Bilali ambaye alitoka Yanga Princess ameenda Simba, miongoni mwa wachezaji wazuri sana. Lakini pia mchezaji kama huyu Precious Christopher kwa pale Yanga ndo alikuwa mchezaji mzuri sana tegemeo, lakini wametoka pale wamekimbia Simba. Habari nilizonazo mimi za chini ni kwamba za ndani zinasema Yanga Princess hawalipi mshahara kama Simba wanavyolipa.
Unasema?
Yaani Simba wanalipa mshahara kwa wakati na Simba wanawajali wachezaji kwa zile bonus, kwa maana wanapata stake zao mapema zaidi, lakini pia hata gharama zao za mishahara ni juu zaidi ya Yanga Princess. Ndio maana wachezaji wengi wa Yanga wamekimbia kwenda Simba na bado wameenda kufanya usajili, wameenda Nigeria, wameleta wachezaji, lakini jaribu kuangalia bado timu yao haijapata ule mseto ambao unaweza ukawa ushindani. Kwa hiyo kwangu mimi naona Yanga Princess bado anahitaji misimu kama miwili au mitatu ku rebuild team. Yaani ile timu inahitaji kujengwa. Hauwezi ukataka mafanikio haraka haraka na wakati kuna timu ishaweka mizizi. Timu kama Simba Queens kwenye ligi ya Kanada Tanzania bara wamesha set standard yao.
Yani hata kama utaleta wachezaji wapya, lakini unakuta tayari wamesha cement katika eneo hilo. Lakini pia unaangalia tu namna ambavyo hata wachezaji wanaowaleta wana experience. Vivian Corazone anacheza leo karibia msimu wake wa tatu pale. Ukiangalia leo ule Elizabeth aliyokuwa anapiga cross ni msimu wake wa pili, anafanya vitu vya maana sana. Kwa hiyo hawaachi wale nyota wao ambao ni muhimu kwenye kikosi kuliko Yanga. Yanga wameruhusu wachezaji wanaondoka, mchezaji kama Precious sio mchezaji wa kumwachia kuondoka. Kwa hiyo inaonekana kwamba ni timu ambayo ina plans, lakini mipango hiyo haiwezi kutimilika kama endapo viongozi hawatakubali kwamba ligi sasa hivi ni ngumu, lakini pia lazima uinvest. Kuinvest sio tu kwa ajili ya kusajili wachezaji, lazima pia uhakikishe unawalipa stahiki zao na mishahara yao kwa wakati, ndio utaona matunda ya wachezaji wako uwanjani.